Mapi African Channel. Mpendwa mtazamaji, karibu katika channel hii ambayo imejikita kwenye makala fulani za Kiafrika, na mimi ni msimulizi wako Mapinduzi Mtembezi. Sasa leo tutakwenda kuzungumza kuhusu mambo haya yote. Haya ni ya Kiafrika, yana component ya afya kidogo, lakini sitaenda sana upande huo. Nitaenda kuzungumza zaidi kwa mambo yetu tu ya Kiafrika, namna ambavyo miaka ya nyuma maisha yalikuwa hapa, na nitazungumza kuhusu eneo hili ambalo nipo sasa hivi, ambapo vitu hivi vyote ambavyo nimevibeba nimevichuma just hapa hapa. Hapa nina hili ni parachichi, parachichi la asili kabisa. Haya ni maparachichi ya asili kabisa yale. Na hapa ni rombo. Rombo mkoa wa Kilimanjaro. Hili ni limao. Limao nitakuonesha miti yake pia. Hapa tuna komamanga, komamanga, japo wakati tukiwa dogo kwa Kichaga hili tulikuwa tunaita kukumanga, kukumanga, lakini Kiswahili wanasema komamanga, wengine sio majina gani gani, lakini kwa Kiingereza pia linaitwa pomegranate, pomegranate, na lina mambo mengi hili. Hili kwa wale watu wanaofuatilia mambo ya Kigiriki, miungu ya Kigiriki, hili lina play role fulani pale. Na actually kuna baadhi ya maeneo Marekani, kwa mfano California, kuna baadhi ya sehemu wanaamini kwamba lile tunda la mti wa katikati ambalo Adam na Hawa walikuwa wamekatazwa kula, wakala, ndo tukaanza kuadhibiwa mpaka sasa tukapata ile dhambi ya asili. Wanaamini watu kwamba halikuwa apple, baadhi haikuwa apple, wanaamini ilikuwa ni hili pomegranate, baadhi ya watu hasa pale kuna watu fulani wako California nafikiri kama sijasahau, mtanisahisha mnaojua mambo ya miungu, lakini kwa upande wa Greek mythology wanasema this is the, wanaita hii ni fruit of the dead, kwamba ile miungu yao baadhi ambayo inakuwa imekufa, ukienda huko underworld, kwa kuzimu, mambo yale ya Zeus na nini. Kwa hiyo ni katunda fulani kama mambo aka ya kina nini nani tu, lakini bado kwenye afya pia ni nzuri sana, lina lots of antioxidants. Hayo wala sihitaji kuelezea. Kwa hiyo nitakwenda kuonesha tu jinsi ambavyo haya yalikuwa yanatumika na uwepo wake maeneo haya haya hapa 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 maeneo haya haya nilipo sasa. Kwa hiyo na nafanya hivi kwa sababu dunia imebadilika sana na kuna vitu tunaweza tukajiuliza kwa nini haviendi sawa au haviko kwa namna ambavyo ilikuwa miaka ya nyuma. Kumbe ni kwa sababu kuna mambo mengi yamebadilika. Matunda kama haya kuyapata ya asili kama hivi ukala ni rare sana, sio rahisi unless huo unaishi kijijini, na wakati mwingine ukipata kalikizo ama nini, nafikiri unaweza ukajaribu kwenda kijijini ukakaa hata wiki tatu au mwezi mzima ukae kijijini kwenu, uwe unakula vitu tofauti, uachane na kula vitu ambavyo umezoea kula mjini, uachane na kunywa pombe ambazo umezoea kunywa town ama nini, kama ni mtumiaji wa hivyo vitu, uachane na sigara, halafu utumie tu vitu vya asili kama hivi, halafu utakuja kunishukuru baadaye. Thank me later. Alright, Mapinduzi Mtembezi. Sasa ngoja nitakupitisha sasa kwenye miti ambayo nimetoa matunda haya. Tutaanza na tutakuwa tunacheki mti mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo tutaanza na huu hapa ambao ndo wa pomegranate ambalo ni kukumanga au komamanga. Hili hapa tumelitoa kwenye mti huu hapa, na haya matunda yani yanasaidia sana kwenye issue za memory, issue za yani mambo mengi sana, kumbukumbu, ndo hiyo memory nilosema. Kuna masuala mengine ya usingizi, sijui nini, kupunguza cholesterol, kwa sababu generally ina phenols nyingi sana, ina kemikali fulani humu ndani ambazo zinasaidia vitu vingi sana kwenye afya. Kwa hiyo mkusanyiko wa matunda haya yote mtu ukiwa unatumia automatically tu afya yako inakuwa iko vizuri, unless otherwise kuwe na vitu vingine ambavyo viko nje ya hivi ambavyo tunavizungumzia hapa. Kwa hiyo huu ndo mti wa komamanga. Huu ni mti wa komamanga.
Unaweza ukaona kule juu kuna baadhi ya mengine yanaonekana kule. Yes. Kwa hiyo unapasua tu, unapasua, tapasua wakati mwingine ili kama limekomaa kidogo. Unapasua humo ndani, afu kuna vimbegu fulani vyekundu unakuwa unalipiga. And then hii ni mgomba tu tumeotesha hapo. Hapa kuna kitu kingine, huu unaitwa mrungurungu. Hapa chini kameota na kenyewe ni dawa, mizizi yake kwa Kichaga tunaita mrungurungu. Hapa tuna mpira, mti wa mpira ambao ni majani mazuri, lakini haya mambo, huu mti pia una mambo yake fulani hivi ya Kiafrika. Huu ukichanganya na mbaazi, kuna kitu nitakuja kuzungumza baadaye miaka ijayo, sio sasa, kuhusu mpira huu na mbaazi. If you know, you know. Kwa wale wanaofahamu mambo yetu ya asili watakuwa wanaelewa elewa. And then hapa nimekwambia nina limao pia. Hili ni limao leo kaliona la asili kabisa, hakuna habari za dawa sijui nini, sijui miezi mingapi, sijui miaka mitatu, hapana. Na mti wake ni huu hapa, una muda mrefu kweli kweli, una muda mrefu, miaka zaidi ya 10 hapo huu mti. Na ili limao nimechuma hapo, fimbo hii hapa, japo yameishaisha, yamebaki machache, yako katikati katikati huko ndio ambako unaweza kayapata kwa sasa, kwa sababu huu msimu wake ndio unaishiria ishiria huo. Kwa yamebaki machache sana, yako ndani humo, mengine yako humu, hapo hapo hapo, yes. Kwa hiyo iko unatoka, maanake unakula limao hapo, unaweka kwenye uji, japo wakati ule tulikuwa tunaona kama tunapata tabu sana kunywa uji wa malimao badala ya sukari, kwa sababu hela ya kununua sukari ilikuwa haipo. Lakini ukweli ni kwamba vile vitu vilikuwa ni muhimu kweli kweli kwa afya. Ila sasa unajua utoto tena, usipoona sukari basi unaona kama unakuwa mnyonge, kumbe ilikuwa ni it's fine, ilikuwa ni sawa kabisa kula uji wa malimao, kunywa uji wa malimao. And then hapa nimebaki na tunda gani? Kukomanga tayari, na kukumanga lina mambo yake mengine ambayo siwezi kuyazungumza yote hapa. Na kukumanga, limao tayari. Hapa imebaki parachichi sasa. Parachichi, ngoja nikakuoneshe. Haya nimeokota hapa. Kuna miti kadhaa ya maparachichi hapa nje. Kuna mingine iko kule, lakini haya niliyoshika nimeokota asubuhi hii hii. Haya mawili haya. Haya hapa. Haya nimeokota kwenye hapa chini. Hapa chini kwenye mti huu hapa. Mti huu hapa unaweza kuona kuna mti huko juu yangu hapo. Mti ndio huu. Hauna miaka mingi, na wenyewe ni kama miaka, of course inategemea mingi kwako inamaanisha nini, lakini huu una kama miaka around 15, miaka kati ya 13 mpaka 15 hapo. Huu hapa ni mti wa, na wenyewe ni wa asili kabisa. Maparachichi bado yapo. Naweza nikakuonesha hapa. Nitungue moja na amekomaa. Yaani nitungue moja hapa, haya huku juu naona. Yote haya maparachichi haya. Haya mengine haya huku. Matamu kweli kweli, yani ni mazuri, yameshiba, yana unga unga fulani ndani, ni mazito, hayana maji. Haya maparachichi haya hayana maji. Aha. Kwa ngoja tuchukue hili hapa. Aha. Tuchukue hili hapa. Chukua kiutaratibu kabisa, tusiliumize. Hata litakapodondoka isiumie. Aha. Hilo hapo. Kistaarabu tu, hatutaki kuforce sana vitu. Aha. Kwa hiyo unaona pia rangi yake yamekomaa haya tayari. Unaweza ukaona kwa mfano hili pia nililoliangua hapo sasa hivi rangi yake super kabisa. Kwa hiyo na haya Yana faida pia nyingi tu kiafya. Sema hapa najaribu kuonesha tu mazingira yetu ya Kiafrika ya kijijini ambayo yanaweza, actually sio yanaweza, ni kwamba yalichangia wazee wetu kuwa na maisha ambayo naweza kusema yalikuwa ni mazuri zaidi kuliko ya kipindi hichi. Japo kwa perspective nyingine kuna mtu anaweza akaona hapana, sasa hivi ndio maisha mazuri na nini. Sasa hivi kwanza hata magonjwa yanatushambulia tukiwa bado wadogo. Wazee walikuwa wanaishi miaka hata 90, 100 huko 80. Magonjwa kama haya ya kisukari, sijui pressure, sijui nini, sijui msongo wa mawazo. Huwezi ukasikia mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa kiasi fulani utumiaji wa haya matunda ulikuwa unasaidia sana. Na matunda yote haya yamekuwa yakiota hapa kama haya maparachichi, manake hili mbegu yake ilitokana na mparachichi ambao ulikuwepo hapa miaka hiyo, ambao ulitokana na mparachichi mwingine ambao ulikuwepo hapa miaka hiyo, ambao huu nao baada ya miaka let's say hata miaka 30 40 huko, huu ukawa labda hauzai tena maparachichi, umekomaa, umefanyaje, au ukakatwa, utakuta kuna mwingine mdogo unaota pembeni. Kwa hiyo inakuwa inaendelea namna hiyo. Unaweza ukaona hata hapa hii pia ni komamanga hili, japo bado dogo dogo, lakini ni komamanga hapa chini hili. Kwa lile kule litakapozeeka tukaona alizai tena tunakata. Kwa hiyo mambo fulani hivi ya Kiafrika ambayo yalikuwa yanaendelea maeneo haya. Na pale pia tuna mti pale, kuna mti ule ni mti wa ukwaju, ni mti wa ukwaju ambao nao una faida nyingi, faida kede kede. Hapa pia kuna mparachichi mwingine huo hapo, huo pia ni mparachichi, na kuna mwingine huko kwa kule, mambo fulani hivi ya Kiafrika. Kwa unaamka asubuhi unakutana na matunda, mti mwingine ule kule mpakani kabisa na jirani yetu pale, mti ule una na maparachichi matamu tu. Huu mparachichi huu ndo haujawahi kuzaa. Kuna maparachichi mengine tunaita ni ya kiume sijui ama namna gani, lakini huu mparachichi huu pia haujawahi kuzaa hata mara moja. Huu wa karibu hapo, lakini ule kule umeshazaa mara nyingi, mara kibao, na una umri sawa na huu ambao nimekuonesha hapo. Kwa hiyo this is Africa, Mapinduzi Mtembezi. Just make sure kwamba una subscribe katika channel hii ya Mapi na unabonyeza alama ya kengele. Ukiwa na maswali, una maoni, unatamani matunda haya na wewe nikuletee, andika hapo chini, nitaangalia nifanye nini ili uweze kuyapata matunda haya. Asante sana. Mapinduzi Mtembezi, tukutane katika makala ijayo.